Nataka nikwambie rafiki yangu, safari ya maisha yako duniani, unapoamua ndani ya fikra zako kwamba nahitaji kuwa mtu mkuu, hiyo ni safari kubwa ambayo umeipiga bila kujua. Kile unachokiwaza ni kikubwa kuliko watu wanachokuwazia. Kile ambacho watu wanakuwazia kisichoenda na mapenzi ya Mungu, zile ni kelele. Unachotakiwa kujua kwamba watu wanaposema maneno ya kukatisha tamaa ukayajibu, ina maana moja kwa moja umehusika na moja kwa moja utapata madhara. Lakini kile wanachokisema watu na usikijibu, ina maana wametoa wazo. Kwa hiyo kile wanachokisema watu kama wewe hakileti kukujenga, ina maana kile kitu ni hatari sana, kipuuze. Nikiwa na maana gani? Kile unachojisemea wewe ndani ndo kina nguvu, kina mamlaka, kina uwezo wa kukufanya kile unachokitaka kuliko watu wanachokisema nje. Kwa hiyo maisha bila kuacha historia ni maisha ambayo yamepotea. Maisha bila kutengeneza impact, kutatua matatizo ya watu na kufanya watu wajihisi na furaha. Ina maana usipofanya hicho, mwisho wa mwisho haya maisha ni kama vile hujaishi. Kwa hiyo watu watakuthamini kwa kitu ambacho umewafanya wahisi. Nikiwa na maana gani? Kuna vitu kwenye maisha ukivifanya, watu watakukumbuka kwa jinsi ulivyofanya wahisi kwenye maisha yao. Labda walikuwa ni watu wanyonge, sasa wameanza kuwaza ushindi. Walikuwa wamekata tamaa, wameanza kupata tumaini. Walikuwa ni watu wanaolia, sasa wanacheka. Walikuwa ni watu ambao hawana mwelekeo, sasa wameanza kupata mwelekeo. Kumbuka safari ya maisha bila kugusa maisha ya watu, bila kutatua maisha ya watu, bila kuwapa faida watu, bila kuwaondolea hasara watu. Haya maisha ya duniani ni sawa haujaishi na ni umeishi kwa bahati mbaya. Nataka nikwambie kuna kitu lazima anza kukipachika kwenye maisha ya watu duniani. Nataka nikwambie rafiki yangu. Kwa hiyo swali la kujiuliza, unataka kuacha impact gani? Swali la kujiuliza kwamba wewe ni nani? Swali la kujiuliza kwamba wewe unataka uache historia gani? Maisha bila kuacha historia ni sawa haujafanya chochote duniani. Mungu alipokuumba hakukuumba ili uondoke bila kufanya jambo. Mungu alipokuumba alikupa uwezo, alikupa mamlaka, alikupa nguvu. Ndio maana maandiko yanasema nitalikuza jina lako na nitakufanya uwe baraka. Ndio maana hata tukisoma kwenye maandiko matakatifu, wakina Daudi, wakina Ibrahimu, wakina Bwana wetu Yesu, ni watu ambao wameacha impact. Wakina Paulo, wakina Petro, ni watu ambao wameacha impact mpaka leo tunawasoma. Sasa nataka nikuulize wewe, unataka uje ukumbukwe kwa kitu gani baada ya kuondoka duniani? Rafiki yangu, anza kutafuta kitu ambacho hakika usije ukajuta, kwa sababu watu ambao wanajuta leo ni watu walikuwa na vitu vikubwa vya kufanya, lakini kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya maisha waliopitia, kwa sababu ya vikwazo walivyopitia, kwa sababu ya hisia zao, leo wameishi kama watu wa kawaida. Lakini leo nataka nikwambie, unaweza kuwa mtu yeyote, kitu chochote, dakika yoyote, na ukiamua leo na ukamwamini Mungu. I love you. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.